Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Kama mkoa na kama nchi tumepata msiba mkubwa sana. Ajali imetokea juzi hapa mkoa wetu wa Arusha, watu takriban 24 wamefariki dunia na majeruhi wengi. Na kwa sasa serikali na jamii yote ya Arusha tunahangaika jinsi ya kukabiliana na msiba huu. Mimi niwashukuru sana wana Arusha na nifikishe salamu za pole za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yuko safarini, lakini ametoa maelekezo na sisi kama serikali tunasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba msiba huu pamoja na simanzi tulizonazo, lakini wale ambao wamefiwa kabisa kama familia na ndugu wasigafirike. Kwa serikali tunahusika sana, na kesho kwa ushauri wa wadau wa Arusha na wananchi wa Arusha, kesho kuanzia saa 3 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kutakuwa na zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa ndugu zetu wale ambao sasa wanaenda kwenye kupumzishwa kuanzia saa 3. Kwa hiyo niombe wana Arusha vile vile tushirikiane katika zoezi hili la kutoa heshima za mwisho. Na mimi niseme si kwamba, na naomba isije kapotoshwa, si kwamba hatutambui uwepo wa maandamano. Ratiba ya maandamano ipo na ipo kisheria, na mifumo yote ya serikali itahakikisha maandamano haya yanakuwa salama kama yalivyosimamiwa maeneo mengine. Tunaratibu zoezi hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yake wanaratibu kwa ajili ya zoezi hilo la kutoa heshima za mwisho, na viongozi wote tutakuwepo. Tumepata ushauri, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii wametuomba sana kama serikali, kama ambavyo imekuwa utamaduni wetu maeneo mengi kwamba tukipata janga au ajali kama hii, ndio umekuwa utamaduni wetu kuwaaga wenzetu wanapoenda kwenye pumziko lao la milele na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwapa nafuu ya adhabu yao kama kuna maeneo ambayo hawakumridhisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.